Dozen Selection.
Wewe umeiona? Mtoto wa dada, mtoto wa dada. Mmependeza, niambie kama. Bobby. Bobby. You want to say? Yeah, jamani watoto ni pisi zimejaa humu jamani bana. Tarehe 21 mwezi wa 8 matokeo ya form 6 yalitoka. Waliofaulu wamefaulu, waliofeli feli. Unataka kujua ya kwangu? Mimi na zero. Unakataa nini dada? Ya kwako matokeo si yangu na zero, lakini mimi sijapata zero kwa sababu sina akili. Mimi na akili. Sema tu NECTA alitoa sema mimi sijasoma. Ila NECTA kwenye uchumi wangetoa opportunity cost. Ila the alternative forward when the choice is made. Na kwenye math angetoa domain and range, the answer is all real numbers. Wewe mimi nimefaulu. Tuelewane jamani, mimi sijapata zero. Mimi nimefeli. Sababu mimi history mimi na 20. Economics na 10. Geography na inaangusha kidogo na 5. Sasa ni sifuri. Tano sijafeli. Mimi sijapata sifuri, mimi nimefeli. Na sababu zilizonifelisha mimi ni zile zile. High level of science and technology, too much government support, mass media, foreign currency, high cost of production. Tukianza na high level of science and technology, niwe mkweli, mimi kilichonifelisha mimi ni simu. Kama una mtoto wako mwambie acha simu. Lakini ninapozungumzia simu sizungumzii chombo cha mawasiliano, mimi nimefeli kwa gharama. Nazungumzia tunda Apple iPhone, iPhone X Max milioni 2.5. Umeiona hiyo? Wewe ulikokuwa form 6 misumbwi, wewe ulikuwa nayo hiyo? Alafu anaambia siku Jumamosi naomba uache simu nyumbani. Niache milioni 2.5 nyumbani. Tena sio nyumbani, ghetto. Kumbuka hapa kuna Deo, Venus, Masi, Rodi, Dansan na wote ni wavuta bangi. Niache wewe kuweza kuacha milioni 2.5 wewe kuweza? Mimi kushindwa. Sio ni fair. Point number 2. Too much government support. Elimu bure. Serikali inawekaje elimu bure? Mimi nasema nilifeli kwa sababu mimi sijalipia chochote. Kwa sababu mimi sijatoa hela yangu. Kwa mwalimu aingie, asiingie, afundishe, asifundishe, mimi niume kwa sababu anafundisha sisomi. Anatoa manoti siandiki. Anatoa mitihani sifaulu. Mimi niume, hainiume. Kwa sababu mimi ningetoa hela yangu mimi. Yaani mimi ningetoa hela yangu mimi binafsi, mimi ningekuwa nimetoa hela yangu. Ile milioni 2 ya ghetto. Mimi ningefaulu. Kwa sababu mimi yaani kwa na hii swala la hela, yaani mimi binafsi. Yaani nakuwa siko comfortable yani na vitu vya kulipia na mwalimu mwenzangu. No, sio mbaya, sio mbaya. Point number 3. Mass media. Nyie ni mashuhuda. Muda wote niko Instagram. Saa 5 asubuhi na posti. Jamani say, jamani do. Mpenzi kama mpenzi. Wewe umeiona hiyo? Na nyinyi hawa ambao mnalalamikia sasa hivi, na nyinyi ndio hawa ambao mnalalamikia sasa hivi, ngoja kwanza, hivi kwa mjiulizi kwamba huyu mwanafunzi na unalalamikia wewe darasani, ila ndio unapost. Ila nyinyi hawa ambao mnalaumu sasa hivi jamaa sababu mmefeli, ndio mlikuwa mna like na kucomment. Jamaa sasa kichaa sana. Jamaa sasa unajua ni chizi. Jamaa sasa unajua ni mweu. Sasa mimi nafanyaje? Lazima nilinde brand ambayo Tanzania mmenipa na mnaijua kwamba Jomaster ana akili. Jomaster ni mjinga. Siwezi kubadilika tu ghafla nikawachanganya Watanzania kwa nikawa na akili. Kwa hiyo mimi nilivyoingia kwenye chumba cha mtihani, Mtu atanifuata ndani, JolMaster wewe ni mjinga. Mimi issue ni kunijaza kichwa. Yaani mimi mnijaza kichwa kama mimi ni mjinga. Yaani mimi niwaambie, mimi ukinijaza moto, ukanipa upepo. Ala la. Mimi hata ukinijaza upepo watu watano mkaniambia JolMaster kunya Ikulu. Mungu wangu. Watano. Mkanijaza vizuri. Wewe inaenda hii kwenye Instagram. Yeah. Mimi nakunya na post. Na najua kabisa kuna mtu atakuja atalike na ata comment. JolMaster ni